Kwa wale tulabul ilmi ambao wana malengo ya kusogea mbele zaidi, ukitaka upate faida kwenye milango hii, mfano unaweza kuchukua kitabu kidogo kwa hajmu, sawa, lakini ni kikubwa kwa maana. Kitabu Mukhtasaru As-Sawa'iq Al-Mursala, Al-Imam Ibn Al-Qayyim rahimahullah ameandika As-Sawa'iq Al-Mursala, akajibu mule ndani hoja kuu tatu, akaziita zile dalili yale mambo akaitwa tawaghit, mataghuti wale. Taghuti wa kwanza akamtaja kuwa ni masala ya ahad, na taghuti wa pili akamuita kuwa ni majazi, na watatu ni nani? Nani anajua? Hawamja kiona hicho kitabu. Sasa kwa mfano wewe chukua kitabu Mukhtasar as-Sawa'iq al-Mursala, alafu fanya ikhtisar, labda katika sehemu ya ta'wil au khabar ahad au katika majazi. Mfano katika majazi, fanya ikhtisar mlango ule, chukua kitabu, soma ibara kama nusu safha, andika ikhtisari yako kwa mujibu wa vile ulivyomuelewa mpaka umalize. Utavuna faida nyingi sana. Hii ni katika moja ya njia nzuri za kusoma vitabu, sawa. Au chukua kitabu kama Al-Hamawiyya cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, au chukua kitabu kama hicho Bayani Talbisi al-Jahmiyya, Naqd at-Ta'sis, soma hoja alafanya ikhtisar, fanya ikhtisar, ibaki kwako. Kuna vitu vingi vitaganda kwenye akili yako kwa ile ikhtisari unaoifanya. Na mabahithi kama hizi tunazosoma zinakuwa sio shida tena kwako, sawa. Kwa hii ni njia muhimu katika usomaji wa vitabu vya wanawachuoni, na katika milango hii ya al-asma wa sifat na kujibu shubuhat. Kwanza kukariri aqida ya ahli sunnah wal jamaa, pili kujibu shubuhat. Vitabu vya mashekhi wawili, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhima, havina mfano, havina mfano. Kwa hiyo wewe jitahidi katika mlango wa asma wa sifat, unaweza kusoma kama ukitaka kwa urefu na kufanya ikhtisar. Chukua mujalladi wa 5 wa kitabu Majmu' al-Fatawa ya Ibn Qasim, Abdurrahman ibn Qasim rahimahullah, fanya ikhtisar mjalladi wa 5. Ukiona akili yako haiendani na hivyo, basi ujue bado unahitajika ufanye bidii ya kusoma. Yani jaribu kuchukua counter book yako, weka kitabu mjalladi wa 5 mfano, au hiyo kitabu Bayanu Talbis al-Jahmiyya, soma kile ulichokielewa, sio andika kwa mukhtasari. Aha, ukafanya ikhtisari pengine safha 10 au 20, kwenye safha 20 ukapata safha 2 au 3 zile faida. Zikikujia faida, basi ujue kwamba fa anta muwaffaq, wewe endelea sasa. Lakini ukiona kile unachokigusa uelewi, bado hujaelewa pale nini, kile unavorudia hakuna kitu, watakiwa usome, sawa. Kwa unaweza kujijaribu wewe mwenyewe, watakiwa wewe usome. Bado akili yako ni ya kitoto sana, bado wewe dhaifu sana, watakiwa usome. Haya, endelea kusoma. Hizi ni nasaha tu.